MCL Digital.
Hesabu leo hii za kocha wa Aston Villa Dean Smith na musisha nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta kuhakikisha kwamba wanapata matokeo na kuvuka hatua hii ya nusu fainali na kwenda fainali ya kombe la ligi kule nchini England ambapo itapigwa kwenye uwanja wa Wembley. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu mtazamaji wa MCL Digital, ni kupitishe kwa uchache namna ambavyo Samatta anaweza akafanya vizuri kwenye kikosi cha Aston Villa, lakini pia kwa kuangalia mchezo mzima namna ambavyo utakuwa. Kiangalia ni kurejeshe nyuma namna ambavyo Samatta alikuwa akiperform akiwa na KRC Genk ya Ubelgiji. Alikuwa anategemea sana uwezo wa mtu kama Junya Ito ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye maeneo pembeni, lakini pia alikuwa anamtegemea Bryan Heynen ambaye alikuwa anafanya vizuri japo licha ya kuwa alikuwa anatumika kama kiungo, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaweza akaona mashimo kwenye maeneo pembeni akaenda alafu akapiga pasi za mwisho kwa Samatta, akapiga cross ambazo alikuwa akifunga mara kwa mara. Na nikukumbushe pindi ambapo Samatta alifunga goli kwenye uwanja wa Anfield ambapo alipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Liverpool. Ile kona ambayo alifunga Samatta ilipigwa na Heynen ambaye mwishoni mwa mwaka jana alipata majeraha. Ni kati ya wachezaji muhimu ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye kikosi cha KRC Genk. Kwa namna ambavyo Samatta alikuwa anacheza, alikuwa akiperform, ni viashiria ambavyo matokeo yake ni kiwango kikubwa ambacho alikuwa anakionyesha, na mwisho siku Dean Smith akaamua kumuongeza kwenye kikosi chake ambacho kilikuwa na mapungufu kwenye eneo la ushambuliaji, na hasa baada ya kuumia Wesley ambaye ni mshambuliaji wa Kibrazil. Kwa hiyo Samatta anaenda moja kwa moja, ni matarajio ya wengi akiwemo hata kocha mwenyewe kwamba anaamini kwamba ana nafasi kubwa ya kufanya makubwa kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kwenda kwake Samatta moja kwa moja ni anatazama kama mtu ambaye anaenda kuziba sasa lile pengo ambalo lilikuwepo kwenye kikosi cha Aston Villa. Namna ambavyo Samatta anaweza akafanya vizuri, tuangalie sasa aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Aston Villa. Ukiangalia Villa wamekuwa wakitumia mfumo wa watatu, wanne viungo na washambuliaji wawili, washambuliaji watatu. Sasa kati ya wale watu watatu ukimwondoa yule ambaye huwa anacheza katika eneo la mwisho la ushambuliaji, kuna mtu anaitwa Mohamed Hassan ambaye amekuwa akishambulia kutokea upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia yupo team captain kwa maana Jack Grealish ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiangalia katika michezo mitatu iliyopita ya Aston Villa amekuwa kati ya mtu muhimu ambaye amekuwa akisaidia upatikanaji wa matokeo ya Aston Villa. Sasa namna ambavyo amekuwa akicheza ni watu ambao wanyumburifu, watu ambao wanaweza wakatengeneza mipira na mwisho wa siku Samatta akakutana nayo na akaleta madhara kwa opponent. Sasa katika mfumo ambao nimezungumza watatu, wanne wa watatu, kuna watu ambao wamekuwa wakitumika kama ma wing back. Ni watu ambao wanacheza pembeni, lakini majukumu yao makubwa wamekuwa wakifanya kushambulia, lakini kuna muda wamekuwa wakirudi nyuma kwa ajili ya kuzuia. Hapa namzungumzia Frederick Guilbert ambaye amekuwa akicheza katika shafu moja na shafu lingine amekuwa akicheza mtu anaitwa Matarget. Sasa ni aina ya watu ambao wanaweza wakatengeneza nafasi nyingi ambazo kama Samatta atakuwa katika ule bora ambao tumekuwa tukiuzoea, basi anaweza leo hii akaleta madhara kwenye mchezo wa nusu fainali hii ya leo ambao unapigwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Villa Park. Leicester City ya Brendan Rodgers ina mtu wa makini kwenye defense, Sochu, ambaye aliingia kwenye kikosi kama mrithi wa Harry Maguire ambaye amejiunga na Manchester United. Kwa hiyo haitokuwa rahisi kwa Samatta kufanya kila anachokitaka kutokana na uwepo wa mtu huyo hodari ambaye amekuwa muhimili mkubwa sana kwenye defense ya Aston Villa. Lakini pia Leicester City wana faida kwenye mchezo wa leo. Jamie Vardy ambaye alikuwa akiuguza majeraha kwa wiki mbili tatu anaonekana kurejea sasa, yuko fiti kuivaa Aston Villa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, na hata Samatta mwenyewe amezungumza kwamba hii ni experience kwake, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ambayo nipigania kwa miaka mingi. Sasa hatimaye ametoa England na huu ni mchezo wake wa kwanza. Kwa hiyo anafahamu ya kuwa Watanzania wengi watakuwa wakiufuatilia huu mchezo. Kwa hiyo ahadi yake ni kwamba atahakikisha ana perform kwenye mchezo huu ili Watanzania wa feel proud kwamba yes, kijana wetu ameweza kuonyesha, sio Ubelgiji tu, sasa ameanza kuonyesha makali yake akiwa nchini England. Mchezo huu nikukumbushe kwamba utapigwa majira ya saa 4 na dakika 45 kwa saa za ukanda wa Afrika Mashariki. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini pia na wewe una nafasi ya kutoa comment kuhusiana na mchezo huu. Unafikiri Samatta anaweza kuperform kwa kiwango kile ambacho unakitarajia ama vipi? Mimi naitwa Elia Solomon, mpaka hapo tunafikia tamati ya tathmini hii inamhusu Mbwana Samatta. Chao.
Subscribe MCL Digital.